Wanaume ni walinzi tu. Arrijalu qawwamuna ala nisai, wanaume ni walinzi. Mlinzi ni mtumwa, anayelindwa ndio bosi. Kwa hiyo wanawake ndio mabosi na wanaume ni walinzi wao. Sasa kama rais atamdharau bodyguard amemwashiria mzee, katiza mkutano, hali si nzuri. Akidharau anashtukia risasi imetua usoni. Lakini unaniamrishaje wakati mimi nimekuajiri? Ndio mlinzi wako huyu. Kwa hiyo mwanamume kupewa mamlaka ya kwamba wewe mwanamke ukitaka kwenda mahala lazima mmeo akuruhusu, akikataa tulia. Sio kwamba amekukandamiza, maanake yule ni afisa usalama wako. Kwa usalama wako tulia, wewe ndio bosi, yeye atakwenda sokoni ataleta. Lakini mwanamke kwa sababu ni mheshimiwa, basi mwili wake wote ni uchi illa alwajhi walkafaini, isipokuwa uso na vitanga viwili vya mikono. Lazima avae astiriwe mwili wake wote. Mwili ule ni mwili wa mheshimiwa anayebeba waheshimiwa wakiwa bado ni damu, baadaye nyama, baadaye mifupa, baadaye wanapulizwa roho, wanakuwa wanakula damu yake yeye mama. Zinafungwa siku zake za damu kutoka nje, anakula huyu atakayekuja kuwa rais wa nchi, anakula huyu atakayekuja kuwa mbunge. Damu ya mwezi ya mama anakula huyu atakayekuja kuwa shekhe. Shughuli hii ni ya Mungu na mama tu huyu. Mungu amefurahi, anasema kun, kuwa. Mama anahangaika, mara kichefuchefu, mara kutapika, mara hivi. Halafu huyu avuliwe nguo, huyu apendeze kukaakaa, amevaa visuruali vimembana, anaonekana alivyoumbwa. Huyu nywele zake alizopewa na Mungu ziharibiwe kwa madawa. Ngozi yake nzuri aliyopewa na Mungu, ambayo ndani ya ngozi hiyo panaumbwa wanadamu, iharibiwe kwa makemiko. Huyu aandaliwe zawadi ya kutembea uchi kwenye jukwaa na waheshimiwa wakae, mawaziri wa utamaduni na vijana wamekaa na zawadi zao kumtunza mtu kwa kumvua nguo mwanamke. Hapa kwamba kesho asubuhi tutakapoamka tusimuone mwanamke yeyote. Wewe amke nyumbani kwako, mkeo hayupo, shangazi yako hayupo, dada yako hayupo. Ukienda kwa jirani mnakutania njiani, anakuja kukuuliza Mama Bakari yuko kwako? Ah, hayupo, hata mimi namtafuta Mama Juma. Uone kama kuna mkuu wa wilaya ataingia ofisini au daktari atakaye kwenda kutibu kabla hawajaonekana wanawake wameenda wapi. Hata mkuu wa nchi ataakhirisha shughuli za Ikulu, anamtafuta Janet yuko wapi, na dada yake yuko wapi, na shangazi yake, na mama mkwe kaenda wapi. Baya hebena hapa itakuwa shughuli, hakuna kilimo siku hiyo wala ofisi ya kufunguliwa, wanawake wakitoweka. Halafu wakiibuka wakionekana ndio ofisi zinafunguliwa. Kwa hiyo ndani ya wanawake Mwenyezi Mungu ameweka hazina ya utulivu. Awe mtu na majumba makubwa, awe na magari, awe na mashamba ya ndizi Bukoba. Khalid yuko wapi? Awe bilionia trionia, kama hana mke huyo ni masikini kushinda watu wote duniani. A'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi wakila. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa sallamta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayuha an-nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa Fattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama tanakahu taksuru fa inni ubahi bikumul umama yawmal qiyamah. Sadaqa Allahul azim wa sadaqa rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidin washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'd. Sote tuliohudhuria katika hadhara hii tukufu tumehudhuria kwa sababu tunaamini jambo hili ni jambo la kheri. Watu wa imani zote na dini zote wanaamini hivyo. Kama isingekuwa imani hiyo, kila mmoja angekuwa hayupo hapa, yuko kwenye shughuli zake. Lakini kwa sababu jambo hili ni jambo la kheri, jambo ambalo maumbile yanalikubali na imani za dini zinalikubali, ndiyo maana tumeitika wito wa Bwana Juma. Nikigusa kidogo aya nilizozitanguliza kuzisoma, ambazo mara nyingi zinasomwa katika hutuba zetu za ndoa, japo si faradhi kwa kuzisoma kwamba lazima zisomwe na ziwe hizo hizo. Mwenyezi Mungu anasema ya ayuhan nas. Katika Qur'ani kuna miito mingi anayoitumia Mwenyezi Mungu. Kuna mahala anasema ya ayuhan nasu, anakuwa amekusudia enyi watu. Maneno yanayokuja baada ya wito huo yanawahusu watu wote wa imani zote na dini zote, mradi ni watoto wa Adam. Pia katika Qur'ani akitumia Mwenyezi Mungu wito wa ya ayyuhallazina amanu, enyi mlioamini, anawakusudia katika maneno hayo watu walioamini imani maalum, imani ya kwamba hapana Mola ila mmoja na Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kama walivyokuwa mitume waliokuwa kabla yake. Na kuna mahala Mwenyezi Mungu anamlenga mtu mmoja, anamwambia ya ayuhal insanu, ewe mtu. Sasa hapo inakuwa pia ni watu wote, kwa sababu sauti hii inamfikia kila mtu. Atege masikio kwa makini, asikie Mola wake anamwambia nini. Katika aya niliyotangulia kuisema, Mwenyezi Mungu anasema ya ayuhan nasu, enyi watu. Na tuliopo hapa ni watu, ambaye si mtu katika sisi basi yeye azibe masikio, lakini kila ambaye anajijua ni mtu, basi Mungu ndio anazungumza naye sasa, aliyemuumba. Anasemaje? Ittaqu rabbakum allazi khalaqakum, mwogopeni Mola wenu, mwogopeni Bwana wenu, mwogopeni mlezi wenu. Hii Rabbi ina maana ya Mola, Bwana, mlezi, mwenye huruma nyingi kwa hawa anaowalea, kwa sababu amewaumba. Ya ayuha nnasu, enyi watu, ittaqu rabbakum, mcheni mwogopeni mlezi wenu Mwenyezi Mungu, allazi khalaqakum, ambaye amekuumbeni, min nafsin wahida, kutoka ndani ya mtu mmoja ambaye anaitwa Adam. Wa khalaqa minha zawjaha, Na katika huyo Adamu Mungu akamuumba mkewe Hawa, kitaka utamwita Eva. Wa khalaqa minha zawjaha, sio wa khalaqa mahu zawjaha au wa khalaqa maha, ile nafsi moja ya Adamu, ndani ya hiyo nafsi ndio anatoka mtu mwingine. Allah amekuumbeni nyinyi wanadamu min nafsi wahida, kutokana nafsi moja, kwa lugha nyepesi, kutokana na mtu mmoja. Sote tunamjua anaitwa Adam. Wa khalaqa minha zawjaha, na Mungu huyo huyo mmoja akamuumba mkewe kutoka ndani yake yeye Adam. Sijui kama katika dunia hii kuna imani yenye kitabu inayolikataa hili, sijaipata. Lakini anayefuata Taurati, Zaburi, Injili na Qur'ani anaamini kwamba yeye ni mtoto wa Adam, na Adamu hakumzaa peke yake, alikuwa na mzazi mwenzie Hawa. Huyo mkewe naye hakuumbwa kama alivyoumbwa Adamu, yeye kaumbwa tofauti kidogo, katoka ndani ya Adamu. Na kila mwenye akili anakubali kwamba tunda haliwezi kuwa ni kubwa kushinda mti. Kila mwenye akili analijua hilo kwamba siku zote tawi ni tawi tu na shina ni shina tu. Siku matawi yatakaa kikao na kujadili na kuandamana kudai yawe kama shina, ulimwengu sikio utakuwa umegeuka kichwa chini miguu juu, na utaanguka huko. Imani zote zenye vitabu vya mbinguni zinalikubali hili kwamba Adam ameumbwa kutokana na udongo, Hawa mkewe akaumbwa kutokana na yeye. Kwa hiyo Hawa mwanamke ni tawi la mti unaoitwa mwanamme. Hivyo ndivyo ilivyo katika mipango ya Mungu, na ili ulimwengu uendelee kuwa salama ibaki hivyo. Pakitokea wenye kutaka kubadilisha kwamba hapana, na sisi ni kama wao, manake wanabadilisha maandiko ya Mwenyezi Mungu, wanabadilisha mpango wa muumbaji. Na huyo muumbaji hajahama, hajaondoka, yeye bado ndiyo mtawala wa ulimwengu huu. Mbingu zote saba na ardhi zote saba na vilivyo ndani yake na nje yake viko mkononi mwake. Tabarakallazi biyadihi lmulku, utukufu ni wa yule ambaye mkononi mwake yamo mamlaka yote ya mbingu saba na ardhi saba na vilivyo nje ya hapo. Lam yazal, hakuacha kuwepo na ataendelea kuwepo. Huwa al-awwalu bila ibtidai wa huwa al-akhiru bila intihai. Yeye Mungu ndio wa mwanzo bila mwanzo na ndio wa mwisho bila mwisho. Yupo ni hai, al-hayyul qayyum alladhi la ta'khudhuhu sinatu wala naum. Hazeeki kusema sasa amechoka tumsaidie mawazo, kwa kuwa alipokuwa bado ana nguvu aliwafanya wanaume wawe ndio wakubwa wa wanawake. Sasa kwa kuwa amezeeka tubadilishe. Yupo na yupo kama alivyokuwa na ataendelea kuwepo. Tena mwisho Mungu anakuambia kabisa ukae ukijua, inna Allaha kana alaikum raqiba, kwamba Mwenyezi Mungu anakufuatilieni, anakukagueni, anakuangalieni, bado mpo kama alivyotaka muwe. Naamini taifa lolote katika dunia hii ambalo wakazi wake wengi ni wenye imani ya vitabu hivi, naamini taifa lolote Katika dunia hii taifa hilo likawa wengi katika raia wa taifa hilo ni wenye imani juu ya Taurati, Zaburi, Injili na Qur'ani, hawatabadilisha utaratibu wa Mwenyezi Mungu. Hawataruhusu mabadiliko hayo yaingizwe katika katiba za nchi zao. Hawataruhusu. Ila kama usomi wao wa Kiingereza umewabadilisha wakaona Taurati si lolote wala si chochote, Zaburi si lolote wala si chochote, Injili si lolote au si chochote, Qur'ani si lolote wala si chochote, wakaona akili zao na usomi wao ndio vitu vya maana, hao ndio watakaokaa kumfanya Hawa na Adamu wawe sawasawa. Na hao hawaoleki. Wenye mawazo hayo hawaoleki, ila ukisikia wamefunga ndoa wameoana. Watu wenye mawazo ya kupinga utaratibu wa Mwenyezi Mungu, wanaotaka kumfanya Adamu na Hawa wawe sawasawa, wanaopinga Taurati, Zaburi, Injili na Qur'ani hawaoleki. Ukisikia wamefunga ndoa wameoana. Ukiwaambia mwanamume ni kichwa cha nyumba watakupiga. Ukiwaambia arrijalu qawwamuna ala nisai, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake, watakupiga. Utapigwa na watu wasiojulikana. Unapinga maendeleo wewe, unaleta mambo ya kizamani. Lakini taifa ambalo raia wake ni wapenzi wa Taurati, raia wake ni wapenzi wa Injili, raia wake ni wapenzi wa Zaburi, raia wake ni wapenzi wa Qur'ani, wao wataendelea kumtukuza Adam na ubavuni mwake Hawa au Eva. Ya ayuhannasu taqu rabbakum, enyi watu mwogopeni Mola wenu, allazi khalaqakum min nafsin wahida, aliyekuumbeni nyinyi wote kutokana na mtu mmoja Adam, wa khalaqa minha zawjaha, na akamuumba mkewe kutoka ndani yake yeye. Ni tawi la mti huo. Adam ni tawi, ni shina, na Hawa ni tawi. Kisha wabassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa, akaeneza sasa ulimwenguni kutokana na hao wawili, rijalan kathiran wa nisaa, wanawake wengi na wanaume wengi, wanatoka kwa mtu huyo mmoja na mama yao Hawa. Hawa wasipopitiwa na upepo wa Ibilisi, hawa wasipoharibiwa mawazo na shaitani, wataendelea kuwa kama Hawa. Kina mama wataendelea kuwa kama Eva, kama Hawa, wakimjua Adamu kwamba ndiyo mti. Na wanaume nao wataendelea kuwa kama baba yao Adamu, wakijua kwamba wao ni watawala, ni viongozi, ni waelekezaji, ni waongozaji. Na hawatopendezwa na yeyote atakayekuja na sera ya kuwafanya hawa watu wawe sawa. Kuna tofauti kati ya usawa na haki. Haki ni kitu kingine. Haki, kila mmoja na haki. Tunaposema haki sawa kwa wanaume na wanawake, hatumpingi Mungu kwa kauli hiyo, ikiwa tumeifasiri vizuri. Haki, wanawake wana haki zao na wanaume wana haki zao na watoto wana haki zao, lakini hata wanyama wana haki zao, hata ndege wana haki zao, hata nyasi zina haki yake. Uislamu unatukataza kukatakata miti ovyo, ila uwe una shida na huo mti kwa ajili ya kuni au kujenga au kuchonga mpini au mwiko. Yani sio wewe unapita unafyeka miti tu. Uislamu unasema hapana, ule mti una haki yake kuwepo, na kwa muda wa kuwa mti ule umesimama unamtaja Mungu. Sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard.
Vinamsabihi na kumtaja na kumsifu Mungu vyote vilivyoko mbinguni na ardhini. Sisimizi akipita yuko anamtaja Mungu. Kwa hiyo hata miti, kwa mujibu wa mafunzo ya Uislamu, hata miti ina haki. Sikwambii mwanamke ambaye ndiye yuko karibu na Adamu, kiumbe aliyeteremshwa kuja kutawala dunia. Mwanamke ni mtukufu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu kwa kuonyesha utukufu wa mwanamke na ubora wa mwanamke na umuhimu wa mwanamke, kwanza ametuambia ndani ya Qur'ani, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Wa min ayatihi, Mwenyezi Mungu ameeleza dalili nyingi sana za uwepo wake, uwezo wake, ubora wake, huruma yake. Miongoni mwa hizo Mungu anasema ni pale alipokuumbieni wanawake walio jinsia moja na nyinyi, yani wanadamu kama nyinyi. Hakutuacha sisi binadamu tuanze kutafuta wanawake wa kijini kuwaoa. Tunaoa watoto wa Adam, mabinti wa Adam, madada zetu, min anfusikum, wanaotokana na sisi, azwaja, na lengo litaskunu ilaiha. Manake Mungu anatujulisha kwamba ndani ya hao wanawake Mungu ameweka hazina ya utulivu. Wanawake kama hawapo, utulivu duniani hakuna. Na kama mnapinga, tumuombe Mungu hapa kwamba kesho asubuhi tutakapoamka tusimuone mwanamke yeyote. Wewe amke nyumbani kwako, mkeo hayupo, shangazi yako hayupo, dada yako hayupo. Ukienda kwa jirani mnakutania njiani, anakuja kukuuliza Mama Bakari yuko kwako? Ah, hayupo, hata mimi namtafuta Mama Juma. Uone kama kuna mkuu wa wilaya ataingia ofisini au daktari atakaye kwenda kutibu kabla hawajaonekana wanawake wameenda wapi. Hata mkuu wa nchi ataakhirisha shughuli za Ikulu, anamtafuta Janeti yuko wapi, na dada yake yuko wapi, na shangazi yake, na mama mkwe kaenda wapi. Baya hebena hapa itakuwa shughuli, hakuna kilimo siku hiyo wala ofisi ya kufunguliwa, wanawake wakitoweka. Halafu wakiibuka wakionekana ndio ofisi zinafunguliwa. Kwa hiyo ndani ya wanawake Mwenyezi Mungu ameweka hazina ya utulivu. Awe mtu na majumba makubwa, awe na magari, awe na mashamba ya ndizi Bukoba. Khalid yuko wapi? Awe bilionia, trilionia, kama hana mke huyo ni masikini kushinda watu wote duniani. Na ukitaka kulijua hilo, Adamu mwenyewe alipoumbwa kawekwa peponi, katika pepo ya Adeni. Pana mito ya asali mle, pana mito ya maziwa mle, pana mito ya pombe isiyolewesha, pana matunda ya kila aina, matunda ya kuwa ukilikusudia linajisogeza lenyewe, ukinyoosha mkono linatua mkononi. Lakini hakuishi kwa raha mpaka alipopigwa kausingizi, kuja kuamka Hawa huyo hapo. Akataka kumgusa, akamwambia yeye subiri, sema Allahumma salli ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi kama sallait, toa mahari kwanza. Akamswalia Mtume, ndipo akamgusa Hawa. Ndio raha ya matunda ikakolea, raha ya asali ya peponi ikakolea, raha ya kila kitu, ndio vikajulikana kwamba vipo. Bila mwanamke dunia haipo. Kwa hiyo ndani ya mwanamke Mungu ameweka hazina ya utulivu. An khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, ili mtulie kwao. Mtu asikudanganye kwamba ana raha wakati hana mke. Hana raha, amejikaza tu kisabuni huyo. Wallahi muongo, hana raha. Halafu wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, baada ya kukuwekeni wanawake akajalia baina yenu mawaddatan wa rahma, mapenzi na huruma. Inna fi dhalika la ayati, Mungu anasema katika hilo kuna dalili ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa watoto wa Adam.
Lakini liqaumi yatafakkarun, kwa watu wenye kutafakari. Lakini mwanamke ni nani? Mwanamke ni nani huyu? Mbona utukufu wake mkubwa, lakini mbona hajawekwa sawa sawa na Adam? Vitu vikilingana haviendi vizuri. Atokee mama yoyote wajionee azae mtoto kuanzia kidole gumba cha shahada cha katikati na hiki na hiki, vyote vimelingana hivyo. Ukiweka lula, ukiweka pima maji, wewe mjengaji, imekaa vizuri, na miguu hivyo hivyo. Au kama ni mkono mmoja, hii mingine ikae kama ilivyo, ila huu vidole vilingane, ataitwa mlemavu wa vidole. Sasa siku duniani wanaume na wanawake na watoto na wazee na vijana wote wakiwa eti wote sauti moja, hiyo dunia imelemaa. Lazima tuwe hivi. Yaani ifike siku wewe baba unaamka unapanga ya kwako, na mwanao anapanga ya kwake, na mtoto wa miaka 7 anapanga ratiba yake ndani ya nyumba hiyo hiyo moja. Wote wanamwambia mama leo hivi. Anakuja mtoto, mama leo ni hii. Yaani hata hicho chungu kitakuwa chungu cha baniani, maanake kila mmoja na pilipili zake. Watu wote watawashwa na macho yatakuwa mekundu. Wote bakutukula minso. Hiyo mji utakuwa umeharibika. Lakini hili halileti maana ya kwamba mwanamke ni kiumbe duni. Ndio maana Mungu hasa ndani ya Qur'ani kamtaja sana mwanamke. Lakini tuchukue sehemu moja. Pale Mwenyezi Mungu anasema laqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqa fakhalaqna al-'alaqata mudgha fakhalaqna al-mudghata 'idhama fakasawna al-'idhama lahaman thumma ansha'nahu khalqan akhara. Halafu akajisifu akasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Allah anasema walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, bila shaka nilimuumba mtu wa kwanza Adam huyo kutokana na udongo maalum. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, kisha nikamfanya mwanadamu atokane na tone la mbegu ya uzazi linalokwenda kuingia katika mfuko wa mama mahala panapoitwa fi qararin makin, katika makao yenye kuhifadhika, makao madhubuti, makao salama. Hupapati mahala hapo ila ndani ya tumbo la mwanamke. Ndani ya tumbo la mwanamke panafanyika nini basi? Baada ya hii mbegu kutoka kwa baba ikachanganyika na mbegu ya mama, ikaenda hapo fi qararin makin, katika makazi mazuri. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata khalaqa, kisha kazi ya Mungu inaanza sasa. Khalaqna, kisha tunaumba, thumma khalaqna an-nutfata alaqatan, kisha tunaliumba ile nutfa, ile mbegu ya uzazi inakuwa alaqatan, pande la damu. Shughuli hiyo inafanyika kwa muda wa siku 40. Thumma khalaqna nutfata alaqa fa khalaqna alaqata mudghatan, baadaye tunaliumba lile pande la damu linakuwa pande la nyama, kisha lile pande la nyama linakuwa linavikwa mifupa, napangwa mishipa, inatengenezwa sura, inachorwa, macho hapa, pua hapa. Thumma ansha'nahu khalqan akhara, kisha tunamtoa Adam, mtoto wa Adamu akiwa ni kiumbe mwingine kabisa tofauti na asili yake, hafanani na yale maji yaliyomwagika siku ile. Baada ya utendaji huu Mungu anasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin, basi ametukuka Mwenyezi Mungu mbora wa waumbaji. Sasa wewe leo ukiona gari nzuri Toyota mathalan, unatamani siku moja uende Japani uone pale ilipotengenezwa. Simu nzuri unatamani siku moja uende kule ilikotengenezwa.
Kile kiwanda cha zile simu bwana ndio kile pale, kiko wapi? Unapenda kukiona. Sasa ukimtazama huyu mwanadamu huyu anayetengeneza kompyuta, simu, ndege na vitu mbalimbali, huyu mwanadamu mwenye akili za hali ya juu, huyu mwanadamu kiumbe wa ajabu ambaye ni mdogo, anatawala matembo, anatawala vifaru, anatawala radi. Huyu mwanadamu katengenezewa wapi? Tunakwambia, Mungu anakwambia ndani ya tumbo la mama yako, ndani ya tumbo la dada yako, ndani ya tumbo la bibi yako, humo ndio mna kiwanda changu mimi Mungu humo. Sasa kama Mungu amemchagua mwanamke awe kiwanda chake cha kuwatengeneza binadamu, unawezaje kusema kwamba Mungu huyo huyo tena anaposema kwamba mwanamke awe chini ya mwanamume eti amemdhalilisha? Kwa nini ukubaliani kwamba Mungu alipomchagua mwanamke awe ni mzazi alikuwa amemtukuza na bado anaendelea kumtukuza? Lakini Mungu anajua udhaifu aliomuumba nao, akaona ili ahifadhike, ili heshima yake isiharibike, awe chini ya msimamizi, naye awe ni mwanamume. Kwa hiyo wanaume kuwa wasimamizi wa wanawake sio kuwakandamiza wanawake, bali maana yake mwanamume ni bodyguard wa mwanamke. Sasa kati ya bodyguard na rais nani mkubwa? Hivi yule anayekuwa nyuma mzee Magufuli amesimama, hivi yule ndio mkubwa wa nchi yetu ile? Lakini ndio msimamizi. Hata kimwambia katiza mkutano mheshimiwa, anakatiza, anateremka jukwani, anaingia haraka kwenye gari kwa usalama wake na usalama wa Watanzania wenzake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema kuhusu mabosi wetu hawa, waqarna fi buyutikun, nyinyi waheshimiwa tulieni majumbani, waacheni watumwa wenu waende wakapande kwenye mizinga, wakianguka shauri zao, waacheni wakawinde, wakipigwa pembe na nyati shauri zao, mtaolewa na wengine, tulieni. Wanawake wasema sasa mnakataa ubosi. Mme wangu nataka kwenda kusuka kwa shangazi, ngoja nifikiri, mimi naona usiende, ni usalama wako, tulia. Kuna majitu huko mabaya njiani humo, yakisikia harufu yako ya perfume yanachanganyikiwa, watakuvunjia ndoa na hawakuowi. Sasa kwa usalama wako, mme wako anaona shangazi yako kidogo mtu wa taarabu taarabu, asije akakwambia usiende kwa shangazi yako. Ah, unanikatazaje kwenda kwa shangazi? Bwana msitukandamize, msitunyanyase, zama ya usawa. Wewe utakuwa rais bila bodyguard, utaumia. Kwa hiyo Uislamu au dini imekuja kumwenzi mwanamke, lakini tu kwa sababu ile mfumo wenyewe wa kumwenzi ni wa kiungu, mambo ya kiungu kuyajua mpaka uwe na nuru ya kiungu. Ndio maana wazazi wanawalea mabinti zao kiunguungu ili waje wamwelewe Mungu atakapowaambia maneno ya kiungu. Mwanamke hatukuzwi kwa kuvuliwa nguo. Kiwanda cha Mungu lazima kivikwe nguo, kistiriwe. Ndio maana unakuta hata katika swala, kwa mujibu wa mafunzo ya Uislamu, mwanamme akivaa nguo yoyote itakayofunika kitovu chake na magoti, huyo kishavaa. Igose lieni ili tayari lyavyala lyavwala sadaka Mnyamwezi. Lakini mwanamke kwa sababu ni mheshimiwa, basi mwili wake wote ni uchi, illa alwajhi walkafaini, isipokuwa uso na vitanga viwili vya mikono. Lazima avae, astiriwe mwili wake wote. Mwili ule ni mwili wa mheshimiwa anayebeba waheshimiwa wakiwa bado ni damu, baadaye nyama, baadaye mifupa, baadaye wanapulizwa roho, wanakuwa wanakula damu yake yeye mama. Zinafungwa siku zake za damu kutoka nje, anakula huyu atakayekuja kuwa rais wa nchi, anakula huyu atakayekuja kuwa mbunge. Damu ya mwezi ya mama anakula huyu atakayekuja kuwa shekhe. Shughuli hii ni ya Mungu na mama tu huyu. Mungu amefurahi, anasema kun, kuwa.
Mama anahangaika, mara kichefuchefu, mara kutapika, mara hivi. Halafu huyu avuliwe nguo, huyu apendeze kukaakaa, amevaa visuruali vimembana, anaonekana alivyoumbwa. Huyu nywele zake alizopewa na Mungu ziharibiwe kwa madawa. Ngozi yake nzuri aliyopewa na Mungu, ambayo ndani ya ngozi hiyo panaumbwa wanadamu, iharibiwe kwa makemiko. Huyu andaliwe zawadi ya kutembea uchi kwenye jukwaa na waheshimiwa wakae, mawaziri wa utamaduni na vijana wamekaa na zawadi zao kumtunza mtu kwa kumvua nguo mwanamke. Na huyo anayeshangilia huyo misi kwamba ameshinda kwa miondoko, ametoka kanisani akamwona Mariamu alivyovaa, mama wa Nabii Isa, mama wa Yesu Kristo, amemwona alivyovaa kwa heshima. Baada ya kufurahishwa na kwamba binti huyu wa Kitanzania avae kama Mariam, avae kama Mariamu mama wa Yesu, yeye anafurahi yule binti avue nguo, atembee kwa miondoko, aonekane nyonga zake za kiuno, apewe TV. Hii ni hasara ya kwenda kinyume na mpango wa Mungu. Utafika mahala shetani akikuteka, yani wewe kudhalilika utaona kama ndio kutukuka. Dunia imelemaa. Sasa hizi ndoa zinafungwa katika mazingira hayo. Tupo katika ulimwengu uliofikia hapo. Tunazaa ndani ya ulimwengu ulioharibika kiasi hicho. Tunalea mabinti zetu kwa tabu sana. Ndiyo maana walii wa ndoa ya Kiislamu anamwambia muoaji, utamchunga, utamfundisha dini. Si kwamba yeye hajamfundisha, manake ulimwengu uliomzunguka huyu binti ni wa hatari. Kwa hiyo wewe uliyeoa uwe makini. Usizani umepata chombo cha maonyesho. Mke wangu huyu kwa uzuri wake namweka dukani, watu wote wamuone. Bwana, jana hukuwepo dukani. Hukumkuta binti mmoja mzuri mzuri hivi, ndio mke wangu. Chombo kile nimekitoa, jionee mwenyewe. Toto wa Kiha. Unatangaza eh? Umeshiba eh? Wewe ushindwe maarifa na mbwa. Mbwa anajua uroho wa mbwa wenzie, akuwekee mfupa hapo. Uwe makini. Mito ya ibilisi ni mingi sana, na hasa inawalenga wale wanaojiita wanadini.